Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika makala hii ambayo inahusisha vifo na mahala ambako walifia mitume wa Kristo Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Oscar Gaspar ambaye nakuletea makala hii. Naomba tuweze kuungana pamoja katika makala hii maalum ambayo utaenda kujifunza na kujua jambo kupitia makala hii ambayo ni ya mitume wa Kristo Yesu. Kwanza lazima utambue kabisa kwamba Yesu Kristo wakati anapaa kwenda mbinguni alikuwa na mitume wangapi? Hili hapa, ili ukiweza kulitambua hautapata shida. Yesu Kristo akiwa duniani alikuwa na mitume 12, na mitume hawa 12, mmoja alikuja kumsaliti, ni Yuda Iskarioti. Ukiangalia pale kwenye Mathayo 27 utaona pale wakati ameenda kumsaliti kwa makuhani. Baada ya Yesu kufa akawa ana mitume 11 ambao walikuwa ni mitume aliowachagua yeye. Nataka nikakuonyeshe vifo vyao leo uweze kutambua na uweze kuelewa. Tuungane pamoja katika kisa hiki. Tunaweza kuona hili baada ya Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni. Unaona aliacha mitume ambao ni 11. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1 pale unaona Petro alisimama pale akachagua, wakapiga kura kwa ajili ya mmoja ambaye ataenda kuziba nafasi ya Yuda Iskarioti ambaye ndiye alimsaliti Yesu Kristo. Na kura ilimwangukia Mathayo. Lakini wakati Yesu anapaa, ye aliacha 11. Lakini kutokana na imani ile watu walivyokuwa wanaisikiliza, waliongezeka, wanafunzi wa Yesu wakawa ni wengi. Na Yesu anapaa kwenda mbinguni, aliacha wanafunzi ambao ni zaidi ya 500, ambao hao ndio aliwaambia wasubiri waingojele ahadi ya Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Hao 500 nao walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume wale 12 ambao Kristo Yesu aliwachagua. Leo nataka uweze kutambua mitume hawa walikufa kufaje, kwa njia gani na kwa namna gani. Kila mmoja alikufa kwa namna yake na kila mmoja alikufa kifo chake. Mtume namba 1 ambaye nataka nikuletee ni Petro. Petro huyu hapa alipewa jukumu la kulichunga kanisa na kulisimamia kanisa. Yeye ndiye aliyepewa jukumu la kusimamia mitume wa Yesu Kristo. Mtume huyu ambaye ni alipewa kama mwangalizi au askofu juu ya mitume wote wa Kristo Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 16:16 hadi 19 utaona pale Yesu anamwambia, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hapa alikuwa anaongea kwamba alikuwa anaongea na Petro kwamba amepewa yeye kulisimamia na kuliangalia kanisa la Kristo Yesu. Ukiangalia tena historia endelea kusema kwamba Petro baada ya hapo kwa kitabu cha Yohana 21 mstari wa 15 hadi 17 unaona pale Yesu Kristo anasema tena, anamwambia, je, Simoni Petro wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua. Lakini hapa Petro alikuwa tayari ameshaacha misingi ya kulisimamia na kulichunga kanisa. Ndio maana Kristo Yesu alikuja kumtokea tena alipojidhihirisha pale kwenye bahari ya Tiberia. Sasa Yesu Kristo anamwambia Petro, lisha kondoo wangu. Kwa sababu Petro tayari alikuwa ashatoka katika hali ya kuwa mwangalizi wa kondoo wa Kristo Yesu, akaenda kinyume na jinsi ambavyo Yesu Kristo alimwambia. Akaanza kuambia, na kwa kuwa alikuwa ni kiongozi, aliyosema nenda kuvua, na wale wengine wote wakamfuata, kuonyesha kwamba kiongozi ana nguvu kubwa sana anapowashawishi wenzie kwamba tukafanye jambo fulani. Sasa Yesu anamwambia chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Alimwambia karibu mara tatu kuonyesha jinsi gani alimsisitizia kwamba amemweka kuwa mwangalizi wa kanisa lake, aweze kulichunga kanisa lake na aweze kulilea. Sasa Petro huyu nataka leo tukaangalie ni kwa namna gani yeye alikufa. Petro huyu aliuawa huko Rumi kwa amri ya mfalme Kaisari Nero. Huyu Petro alisulubiwa kichwa chini mguu juu, kwa sababu hakutaka kusulubiwa kwa jinsi ambavyo Kristo Yesu alikufa. Akaona siwezi kutukuza mauti ya Kristo Yesu kwa jinsi alivyokufa, ikabidi yeye mwenyewe afe kwa njia nyingine. Akawaambia, nipo tayari, lakini kusulubiwa kwangu nataka nisulubiwe kichwa chini mguu juu. Kufa mwaka 67 baada ya Kristo Yesu. Hapo ndio Petro aliuawa kifo hiki cha kikatili kabisa. Mtume mwingine ambaye tunamsoma hapa ni Mathayo. Mathayo huyu Unaweza ukaona huyu ndiye aliandika kitabu cha Mathayo. Ukisoma hapa Mathayo ni mtume ambao alichaguliwa pamoja na Kristo Yesu. Huyu aliuawa huko Kushi ambayo ni Ethiopia sasa. Aliuawa alipokuwa akihubiri injili ya Kristo Yesu. Hakuweza kuikana imani, bali alisimama imara akiitetea imani ya Kristo Yesu. Mtume mwingine ni Yohana. Huyu Yohana ni huyu ambaye ameandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Huyu alipitia mateso makali mno. Alipitia mateso ambayo si ya kawaida. Mateso haya hayakumfanya kuikana imani, bali alisimama imara akizidi kuitetea imani ya Kristo Yesu katika mambo yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu alidumbukizwa kwenye pipa la lami ambayo ilikuwa inachemka, lakini hakuweza kuacha kuhubiri habari za Kristo Yesu. Baadaye walipoona hajafa, ikabidi wamtoe, wakaja wakamkata mpaka mkono, lakini mkono kwa miujiza uliota mkono mwingine. Anza kuona jinsi gani ukuu wa matendo ya Mungu yalivyo. Baadaye jamaa, baada ya kupitia mateso makali sana, walimchukua akamfunga katika kisiwa kimoja ambacho kipo mashariki mwa Uturuki kinaitwa Patmo. Kisiwa hiki hapa ndiko alikopokea maono ya ufunuo wa kitabu cha Yohana. Yesu anamtokea kwenye kisiwa cha Patmo, kisiwa ambacho kilikuwa hakikaliwi na watu, kilikuwa cha hali ambayo si ya kawaida hata mwanadamu kustahimili kule, lakini aliweza kustahimili kwa sababu alikuwa anamtangaza Kristo Yesu. Hakuweza kuisaliti imani ya Kristo Yesu wala hakuweza kuiacha. Na huyu ndiye mtume pekee ambaye alikufa katika uzee mwema. Hakufa kama wengine kwa kuuawa au kufanya nini, alikufa katika uzee mwema. Huyu ndiye Yohana ambaye unamsoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana na nyaraka zile tatu ambazo aliziandika. Huyu alikufa katika uzee mwema. Mtume mwingine ambaye nataka umjue na umuelewe majira haya ni Bartholomayo au Nathanaeli. Huyu Nathanaeli alikuwa ni mtume ambaye ukisoma kitabu cha Yohana 1 pale ndio Yesu anasema Mwisraeli kweli kweli, ambaye ndani yake hamna hila. Huyu ni Mwisraeli kweli kweli. Huyu hapa aliuawa huko Asia. Aliuawa kwa njia gani? Huyu hapa aliuawa alipokuwa akihubiri injili ya Kristo Yesu. Baada ya kuona msimamo wake juu ya imani ya Kristo Yesu, baadaye wakamkamata. Walipomkamata walimsulubisha. Baada ya kumsulubisha wakampiga, wakamuua. Baada ya kumuua wakamchuna ngozi. Anza kuona jinsi gani alivyokufa katika kifo cha kikatili. Baada usulubiwe kwa kupigwa mjereji, wakati anapigwa mjereji wakaona jamaa amechelewa kukata roho, wakachuna mpaka ngozi yake. Angalia jinsi gani mitume walivyopitia mateso makali na shuruba kali katika kuitetea imani ya Kristo Yesu. Leo nataka nizungumze tena mtume mwingine ambaye ni Andrea. Huyu Andrea aliuawa alipokuwa akihubiri injili ya Kristo Yesu pia, ambaye alikuwa shahidi mwaminifu wa Kristo Yesu. Huyu alisulubiwa katika msalaba ambao wenye umbo la X. Alisulubiwa katika msalaba wenye umbo la X. Huyu hapa alikufa alipokuwa akishuhudia ukuu wa Yesu Kristo. Na maandiko yanasema kwamba huyu jamaa aliuawa huko Yunani ambayo ni Ugiriki wa sasa. Wakati alikuwa anashuhudia habari za Kristo Yesu, alisulubiwa pale, wakamfunga kwenye msalaba ule ulikuwa na umbo la X, wakamwacha pale ili aweze kufa. Lakini jamaa bado aliendelea kuwa shujaa wa imani, akaendelea kuhubiri Injili japokuwa anasulubiwa na kupitia mateso makali. Akaendelea kuhubiri Injili akiwa kwenye mateso pale msalabani, akawa anazungumza maneno ambayo yalikuwa ni mazito sana, pamoja na kwamba watesi wake walikuwa wanamtesa, lakini bado aliendelea kuwahubiria Injili ya Kristo Yesu mpaka anakata roho. Mtume mwingine ambaye nataka mzungumzie ni Tomaso. Huyu ndiye ambaye alikuwa na maswali mengi sana kwa habari ya Kristo Yesu. Unaweza kuona mambo mengi sana Tomaso alikuwa haamini kwa habari ya Kristo Yesu. Hata wanamwambia mitume, wanamwambia tumemwona Bwana, akasema hapana, bado siwezi kuamini nisipogusa mwili wake na kuthibitisha kwamba ndiye Kristo. Lakini Yesu anamtokea na anathibitisha mwenyewe, anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Kweli nimeamini, akasujudu. Huyu Tomaso aliuawa alipokuwa akihubiri Injili huko India, ambayo alikuwa akitangaza habari za Kristo Yesu. Alipokuwa akitangaza habari za Kristo Yesu, alipigwa kwa mkuki huko India ya sasa, akauawa kikatili, lakini hakuweza kuacha imani ya Kristo Yesu. Mtume mwingine ni Filipo. Huyu Filipo ndiye mwinjilisti ambaye inatambua katika mitume wote ambao Yesu Kristo aliwachagua. Huyu jamaa alikuwa ni mwinjilisti ambaye sio wa kawaida. Unaweza kuona jinsi gani alikuwa ameenda kwa Samaria kule akapiga injili ambayo sio ya kawaida. Baadaye Roho wa Bwana anamuelekeza elekea njia ambayo elekea Gaza. Anafika kule anakutana na Mkushi. Baada ya kumhubiri yule Mkushi na kumuongoza sala ya toba na kumbatiza, Roho wa Bwana anamnyakua, anamkuta ametokea sehemu nyingine ambayo inaitwa Azoto. Sasa huyu Filipo alikufa katika kifo cha mateso katika mwaka wa 54 baada ya Kristo Yesu. Huyu jamaa alikufa huko Uyunani alipokuwa akihubiri injili ya Kristo Yesu. Alikamatwa na kutupwa gerezani, lakini bado hakuacha kuhubiri injili ya Kristo Yesu. Bado akaja kumtesa, baadaye akasulubiwa mpaka kufa. Akawa mwaminifu katika kuhubiri injili ya Kristo Yesu mpaka mauti unamfika. Mtume mwingine ni Yuda wa Tadeo. Huyu Yuda sio yule Iskarioti, hapana. Kulikuwa na Yuda wawili, Yuda Tadeo na Yuda Iskarioti. Sasa huyu Yuda Tadeo ndiye ninayemzungumzia hapa. Huyu Yuda Tadeo, maandiko ukisoma historia inazungumzia kwamba huyu alisulubiwa vikali kwa kuuawa huko Efeso. Unaweza ukaona jinsi gani alipigwa na kusulubiwa, lakini hakuikana imani ya Kristo Yesu. Huyu jamaa aliuawa mwaka wa 72 baada ya Kristo Yesu kupaa kwenda mbinguni, lakini hakuweza kuiacha imani wala kuikana, bali alisimama imara katika kuitetea imani ya Kristo Yesu. Anza kuona jinsi gani mitume walipitia vifo vya ajabu, vifo vya kutisha ambavyo vilikuwa bila mfano wake, ambavyo vilikuwa si vya kawaida, ambavyo waliweza kusimama imara katika kuitetea injili ya Kristo Yesu, na hawakuweza kuikana imani wala kuiacha, bali walisimama thabiti katika kuitetea imani ya Kristo Yesu. Mtume mwingine ni Simoni wa Zaloti. Huyu alikuwa akihubiri injili na alikuwa akihubiri injili katika nchi nyingi sana. Alienda Mauritania, baadaye akaenda Uingereza, ambapo baadaye alikuja kufia huko Uingereza alipokuwa akihubiri injili. Na huyu jamaa aliuawa kikatili sana, lakini hakuweza kuisaliti wala kuiacha imani ya Kristo Yesu. Huyu alikufa mwaka wa 72. Ukiangalia mtume mwingine ni Mathayo. Mathayo huyu ndiye aliyechaguliwa kuchukua nafasi ya Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti baada ya kujinyonga, baada ya kuchukua zile fedha na kumsaliti Yesu Kristo, aliingia katika hukumu, akajinyonga mwenyewe. Baada ya kujinyonga, alianguka akapasuka matumbo yake. Alipopasuka matumbo yake, Biblia inasema kwamba hakuwepo mwingine kuchukua nafasi yake, bali kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale moja unaona Petro anasimama, ndio kura inamwangukia Mathayo. Huyu Mathayo naye aliuawa kikatili, alihubiri Injili lakini alikufa kikatili mno kwa kukatwa kichwa huko Asia ya sasa, ambapo aliweza kuhimili na kuweza kusimama imara katika kuhubiri neno la Kristo Yesu. Hakuweza kuisaliti imani ya Yesu Kristo, bali alikuwa mwaminifu mpaka kifo kinamkuta. Anza kuona jinsi gani msingi wa Ukristo uliwekwa katika mazingira magumu. Anza kuona jinsi gani Ukristo uliwekwa katika msingi ambao ulikuwa na mateso sana, na ulikuwa shida sana, na ulikuwa tabu sana. Lakini hiyo unaona mitume wa Yesu Kristo walikuwa waaminifu mpaka kufa. Mtume mwingine tunayemwona hapa ni Paulo. Paulo huyu aliuawa huko Rumi. Huyu ni mtume pekee ambaye hakuchaguliwa na mtume, hakuchaguliwa na Yesu Kristo hapa duniani, wala hakuwa miongoni mwa wale mitume. Huyu alikuja kuchaguliwa na Yesu mwenyewe baada ya Yesu kufa na kufufuka na kupaa mbinguni. Paulo alikuwa mtesa kanisa, alikuwa akiliudhi kanisa la Kristo Yesu, lakini siku hiyo amebeba haraka anaenda kule Dameski kwenda kuwakamata Wakristo na kuwafunga. Unaweza ukaona anakutokewa na Yesu Kristo, Matendo ya Mitume 9 pale. Unaona jinsi gani Yesu Kristo anamtokea, anamwambia Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Anamwambia nini Bwana? Anamwambia unalitesa na kuliudhi kanisa langu. Sasa Paulo pale aliona nuru kubwa sana ambayo ilitoka mbinguni. Sauti anaisikia lakini haoni kitu. Ile nuru ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba hata jua lilikuwa halina nuru ya kuishinda ile nuru. Lakini Paulo akawa kipofu pale pale. Paulo baadaye wale ambao walikuwa naye hawakuweza kuona chochote. Na ukiangalia ndiye aliyepiga kazi kuliko hata mitume wengine wote ambao Yesu Kristo aliwachagua akiwa hapa duniani. Huyu alihubiri, na ukiangalia nyaraka nyingi zimeandikwa na Paulo. Paulo ameandika nyaraka nyingi na ndiye aliyehubiri injili kwa mataifa ambao hata mimi na wewe leo hii injili imekufikia kwa njia yake yeye. Sasa huyu alipitia mateso makali sana. Maana ambao alipigwa mawe, wakajua tayari washamuua, washammaliza, wakajua kwamba washammaliza, lakini baadaye alibebwa tena, ikabidi tena alipopona akarudi tena kupiga injili. Hakuchoka, wakavunja jahazi lake, akakaa kilindini kuta usiku kucha, lakini bado haikumzuia. Unaweza kuona hata safari yake ya kwenda kule Rumi baada ya kukata rufaa kwa kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia 24 pale na kuendelea, unaweza kuona walikutana na dhoruba kali sana baharini, ambao hata wengine walikufa kwa gharika ile, kwa dhoruba ile, lakini baridi ilikuwa ni kali mno, haikumfanya wala haikumzuia yeye kumtangaza Kristo Yesu.
Bado alipofika kule Rumi akaendelea kupiga injili ya Yesu Kristo kwa nguvu zote na kwa bidii zote. Huyu Paulo alikufa kwa kukatwa kichwa kwa amri ya nani? Ya huyu Kaisari Nero, ambaye alikufa, alikatwa kichwa na kuuawa mwaka wa 67 baada ya Yesu Kristo. Mtume mwingine ni Luka. Luka huyu alikuwa ni mwandishi na alikuwa ni daktari. Na ukiangalia vitabu vingi vya Paulo aliandika Luka kwa sababu alikuwa ni mwandishi, na ndio maana wataalamu wanasema kwamba Paulo ana nyaraka nyingi sana kwa sababu alikuwa pamoja na mwandishi Luka. Huyu Luka aliuawa kwa kupigwa vilivyo, lakini hakuweza kuikana imani ya Kristo Yesu. Bado alisimama akiitetea imani ya Yesu Kristo na akipambania imani ya Yesu Kristo. Alipigwa kwa kuuawa, alipigwa mawe mpaka akafa, lakini hakuweza kabisa kuiacha imani wala kuisaliti. Alisimama imara akiitetea imani ya Yesu Kristo mpaka mwisho umauti unamfika. Mtume mwingine ni Yakobo wa Alfayo. Kumbuka Yakobo wapo wawili, kuna Yakobo ndugu yake na Yesu na Yakobo wa Alfayo. Huyu alitupwa katika mnara, na inasema alitupwa katika mnara kule Yerusalemu. Alisimamishwa katika mnara ambao upo Yerusalemu kule. Alitupwa katika ule mnara. Alipofika chini wakaona bado hajafa, wakampiga kwa rungu ambalo lilikuwa na misumari. Na mnara huu inasemekana kwamba huu ndio mnara ambao shetani alimpandisha Yesu pale, akawa anamjaribu wakati Yesu anajaribiwa. Na huyu hapa alipigwa na ile rungu lenye msumari mpaka akapoteza mauti baada ya kuanguka kutoka kwenye kinara, na baada ya kuona hajafa wakampiga au kummalizia na lile rungu lenye msumari mwaka wa 62 baada ya Yesu Kristo. Huyu Yakobo mwingine ambaye ni Yakobo ambaye ndugu yake na Yesu, huyu alikatwa kichwa kwa amri ya Herode. Ukiangalia Matendo ya Mitume 12:1 pale na kuendelea, huyu ndiye mtume pekee ambaye Biblia ina rekodi kwamba aliuawa kifo cha namna gani. Yakobo peke yake. Hala mitume wengine wote hakuna hata mmoja ambaye Biblia ina rekodi kwamba aliuawa namna gani, bali katika historia ndio unapata walikufa vifo vya namna gani. Na huyu hapa alikufa wakati mitume wakiwa wanahubiri injili ya Kristo Yesu. Huyu ndiye mtume ambaye alikufa na Biblia ikarekodi tukio la kuuawa kwake. Mtume mwingine ni Barnaba. Huyu Barnaba alipigwa kwa mawe huko Thesalonike akiishindania imani huko Thesalonike, mashariki mwa Uturuki, akafa mpaka anakufa. Huyo hakuweza kuiacha imani ya Kristo Yesu, bali alipambania imani ya Yesu Kristo katika neno lake na katika Injili. Hakuweza kuiacha Injili wala kuisaliti. Alisimama imara akiipambania imani ya Kristo Yesu mpaka umauti unamfika. Alipigwa na mawe, lakini hakuiacha imani. Hao ni baadhi ya mitume ambao nimekuletea leo ili uweze kuwafahamu na uweze kuwajua. Bali mitume walikuwa ni wengi. Baada ya pale unaweza kuona walikusanywa wengine ambao walikuwa 600, walikuwa zaidi ya 600, lakini Yesu Kristo ile ahadi ya Roho Mtakatifu inashuka, walipokea 120. Sasa ukisoma Matendo ya Mitume 8 pale unaweza ukaona mitume walitawanyika baada ya kuingia dhiki. Baada ya kutawanyika sasa kila mmoja akaelekea mashariki, mwingine huku, mwingine huku, mwingine huku, wote kila mmoja na sehemu yake. Hakuna hata mmoja ambaye aliweza kukaa sehemu moja, bali kila mmoja alitawanyika kwenda kuhubiri Injili. Na ukiangalia mitume wengi waliuawa huko Rumi chini ya utawala huu wa Kaisari. Wengine walikuwa wanafungwa, wanavuliwa nguo, wanafungwa kwenye mti chini ya baridi kali sana, barafu kali, mpaka wanakufa kwa baridi, wanakufa kwa njia ya ajabu. Wengine walikuwa wanasakiziwa mbwa, unavuliwa nguo, alafu unatolewa mbwa, askari wa Kirumi wanakushambulia mpaka unakufa, unakuwa mifupa mitupu. Wanafungiwa kwenye matundu. Baada ya kufungiwa kule, baadaye Wakristo ambao walikuwa wanakamatwa wakiwa wanahubiri Injili walikuwa wanawekwa kwa ile tundu, wanatolewa katika maandaki ya chini ambao magereza hayo hata Paulo alifungwa humo. Baadaye unatolewa unaingizwa kwenye ukumbi, na kwenye ule ukumbi unaingia kwenye ule ukumbi unaanza kukutana, unaingia kwenye ule ukumbi unakuta watu wamekaa kama wanaangalia mpira, wanashangilia jinsi gani Mkristo anavyoliwa na simba, jinsi gani Mkristo anavyoshambuliwa na wale simba. Baadaye wanafunguliwa wale simba, wanaanza kukurarua wewe ambaye unatangaza imani ya Kristo Yesu. Lakini hii haikuweza kuzuia yeyote kuhubiri Injili ya Kristo Yesu. Wengine walivuliwa nguo, na utambue kipindi cha baridi kali, mfano kuna msimu ambao Ulaya kunakuwa na baridi kali sana.
Watu walikuwa wanavuliwa nguo, wanafungiwa nje kwenye baridi kali, mpaka mtu anaganda kabisa, anakufa kwa kupoteza maisha yake kabisa. Hii ndio njia pekee, ndio njia ambayo mitume wengi walikufa kwa njia ya ajali na vifo vya kutisha sana na maisha yao kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo.
Mitume walipambana, wakawa tayari kutoa uhai wao.
Kwa hiyo injili lazima ihubiriwe kwa nguvu zote, pasipo kuangalia mazingira wala hali yoyote ile. Mungu akubariki sana. Tukutane katika nyakati ijayo na makala ijayo. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na wakati mwema na muda mwema.